Mi sichukulii vizuri kwa sababu nashangaa kuna mimi niliosoma nao nimemaliza nao shule, wengine wana watoto hadi wawili, wengine wana watoto watatu washaolewa. Lakini sasa nashangaa yani mimi ndo ananiambia mtoto. Wakati tuko sawa hivyo. Sijui sasa ndo maana nikawa nasema mimi sio mtoto. Alafu mimi sipendi ile kwa sababu gani? Unakuta ni watu wanavyokuzungumzia yani huyu mtoto yani sio kwamba yani sijui nisemeje yani au unaweza ukawa unatembea ndo kama barabarani hivyo. We mwanachuo yani sipendi, we mtoto.
Mwanafunzi
We mwanafunzi.
wanaona kama umeharakia maisha ya ndoa hivi, unatakiwa uwe shule.
Nishamaliza shule, nishamaliza chuo muda mrefu tu.
Na ile wanavyosemaga kwamba kama unajidekeza sana, unajibebisha sana mpaka unapitiliza.
Muhimu kujibebisha. Sasa usipojibebisha kwa mume wako utajibebisha kwa nani?
Nasema kanadeka, kanadeka.
Muhimu, ili mradi tu ukiona sehemu unadekezwa, jidekeze mpaka.
Wanasema unadeka kwa sababu sehemu unayo ya kudekea.
Ndiyo sehemu ya kudeka ninayo, nadekezwa sasa kwa nini nisideke hata kama ingekuwa ni wewe. Lazima udeke. Kuna ile naona sana komenti nyingi wanasema sijui kwamba nadeka kwa sababu sina majukumu yoyote, mimi ni mama wa nyumbani. Si unaziona sana. Sijui ukianza kupambana na wateja, hiyo sijui muda wa kudeka hutakuwa nao. Ila mimi sidhani kama ni kweli hilo swala. Unaweza ukawa kazi za kazini ni za kazini, muda wa nyumbani ni majukumu ya nyumbani. Lakini sio kwamba mimi ni mama wa nyumbani ndo maana nafanya hivyo. Kila kitu kina nafasi yake. Hivyo.
Wanawake siku hizi wanakuambia bwana, mapenzi bwana bongo sasa hivi mimi naangalia hela tu. Hawana muda bwana wa kudekeza wanaume zao.
Na ndo maana kila siku wanaumizwa na mapenzi. Sasa utasemaje? Ndio sasa imagine ndo wewe hapo mwanamke wako ndo akufanyia, yani kuna vitu unavitaka ya kufanyia na nini hivyo tu muda wote anakuambia mimi nawaza hela, nawaza hela. Si utaacha kumwacha ukimpata mtu mwingine anakudekeza na kufanyia vitu vizuri vizuri, utaacha kumwacha?
Ndio maana wameibiwa sana.
Ndio maana kila siku wanaumia. Kwa hiyo tunao wajirekebishe, wajitahidi kidogo kuwa romantic, kuwa wapole, hivyo.
Mkutana naye akiwa bado anasoma au mlikuwa mnafahamiana kwenye background ya maisha tokea enzi za udogo?
Tulianza kufahamiana muda, lakini alikuwa ashamaliza kusoma kipindi hicho.
Na kusoma ni kwa level gani, kwa maana ya chuo?
Alisoma chuo?
Mlikutana baada ya kumaliza chuo?
Ndio.
Nimeanza shule niko mdogo, kwa hiyo nimemaliza haraka.
Kumaliza haraka. Chuo umemaliza mwaka gani?
Niseme?
No comment.
Lakini sasa hivi una miaka 23. Na chuo ushamaliza. Ulianza shule ukiwa mdogo. Ulisoma hapa hapa Dar? Yaani level yako kuanzia primary, secondary.
Primary school somea huku Dar. Nisomea huku kwetu. Manyara.
Manyara. Wewe ni kabila gani?
Mwiraki.
Mwiraki. Na mzee wangu Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Kwa Mwiraki na Mnyakyusa. Tunapata sasa sisi tunahitaji mnya nini? Ukiunganisha. Mwiraki kakutana na Mnyakyusa.
Ndio, ndio.
Kwa Mbeya ushaenda sana. Mbeya.
Sana, sana. Hata ukiniambia niende mwenyewe sipotei. Nimeenda sana.
Kweli. Na ulivyoenda ukaona maisha ya kwao, mume wako na nini, kama sasa hivi inatokea na anaamua muhamishie maisha kule kijijini, sasa nyumbani uko tayari?
Kwa sababu hatuna plani hizo za kuhamia huko. Lakini maisha ni popote. Maisha ni popote lakini hatuna mipango ya kuhamia huko.
Ndio wanasema maisha yana changamoto, yani kuna lile linaweza likatokea atakwambia da, mke wangu, kwa hali ya sasa hivi hebu inabidi tu twende kule kwa mama na baba tukakae.
Kama ni changamoto ambayo haiwezi kusolvika kwa muda huu, hamna jinsi mtaenda.
Shughuli zile za shambani nini unafanya?
Na wewe hajui. Mimi unajua nikwambie, mimi kuanzia darasa la 3 hadi nimemaliza 7 form 1 na form 2 nimesomea kwa bibi yangu. Kwa bibi yangu unachunga ng'ombe, unapika ugali, ugali wa khwante unaitwa. Unasonga ugali wa watu wengi, watu 10 kuendelea. Mimi nimeanza kupika niko darasa la 5.
Kuchunga sijui ng'ombe. Kwetu kuna ng'ombe, kuna mashamba, si unajua. Kwa hiyo ni hivyo, ni vitu vya kawaida sana.
Umechuka sana ng'ombe.
Hey, mbuzi.
Naiona pisi iliyochunga ng'ombe.
Sana sana mbuzi. Afu kama ushachunga mbuzi unajua usumbufu wa mbuzi. Sasa kuchoka, unachunga zako mbuzi, muda kurudi unarudi na mbuzi wako na kuni kichwani.
Mbona naweza kukuchukulia poa lakini umekula msoto.
Yeye anajua, kwa mtu ambaye anijui anaweza kaona mtoto fulani hivyo akishua juu ya
Wanakuona hata vile unavyoongea unaona kama unajidekeza mayai mayai.
Yaani labda tu hivi ninavyoongea sijui, kwa sababu ni mtu ambaye labda nilivyokuwa mdogo nilikuwa siongei sana hivyo nini, ndio maana labda, lakini na sio mimi sio mtoto wa kishua, mtoto wa kijijini kabisa, huko ndani ndani.
Mambo ya haso kweli kweli.
Sana tu.
Sawa ndugu zangu, mimi nimefurahi kuongea na nyie. Kuna mashabiki zenu sasa hivi mmepata mashabiki bwana. Kuna watu tu wana enjoy, wanafurahi kuona moment zenu zile kwenye mitandao ya kijamii. Pengine kuna chochote kile cha kuambia, lakini pia labda kuna plan ya kuwaletea vi content ambazo zitakuwa na mwendelezo bwana, ambazo zitakuwa zinawahusu. Au mtakuwa tu mnaendelea kuposti maisha yenu binafsi.
Sisi unajua kile tunachokiposti pale ni maisha halisia. Ndio maana hata ile video ambayo nyinyi mnaiona kama hiyo ile trend hiyo, sisi tulikuwa tu kwenye mazingira ya kawaida tu ambayo tumezoea tu kuposti, kwa ni maisha halisia. Wataendelea kuiona maisha halisia. Ikitokea tumefanya content, it's okay, tutafanya. Lakini content zenye maadili tutafanya, ila yale si ni maisha halisia ya kila siku.
Tuendelee kuona maisha yenu halisi.
Wataendelea kuona sana.
Tumalize na hili. Mara yako ya mwisho wewe kuingia jikoni na kupika chakula cha familia na akala.
Naomba nimsaidie kujibu.
Kiukweli sasa hivi nimekuwa, mimi napenda sana kupika na ni mpishi mzuri tu. Nikimaanisha kwamba hakuna ambacho mimi sijui kupika. Lakini sijui nimeingiwa na nini gani siku hizi nimekuwa mvivu kupika.
Sio unataka usemeje?
Naomba niongee. Kipindi tunaanza mahusiano bwana, chali yangu. Niko siku nimeenda hivi kwake, nikiingia jikoni kupika chakula, kaka kaa sebuleni, anakuja jikoni kila saa, umewasha jiko, umewashaje? Yaani hata nikikata vitunguu anakuja kuchungulia kila saa. Hey, we, yani kama vile aniamini.
Hakuamini.
Hiyo ni mwanzoni, lakini baadaye sasa hivi yani hata kwa mfano ukiwa jikoni upo hapo unaweza ukamwambia mume wangu, hebu nisaidie kuwasha moto, nisaidie kukata hicho kitunguu. Unakata hivi hivi, yani kama hajui, wakati ndo ni mpishi huyu, usimuone hivyo.
Yeah.
Niko mimi yeye ndo anapika sana kipindi tunaanza mahusiano. Lakini sasa hivi
Yaani yeye mwanzo alikuwa hakuamini kwenye mapishi, alafu sasa hivi
anajua sana kupika, kwenye kupika anajua sana sana sana. Sema tu ndo mpaka mashetani yake yampande ya kupika. Lakini sasa hivi hata ukimwambia tu niwashe jiko, yani kama vile hata hajui hivi linawashwa hivi, wakati ndo jiko hilo hilo la siku zote linawashwa hivi hivi, eti mafuta niweke hadi wapi, vitunguu nikateje? Yani hadi namshangaa, oh vipi usimpishi huyu. Na anajua kupika kila kitu, hadi biriani yake
sasa anajua upo sasa, chia ka relax, anajua upo.
hata kama ndo asahau kukata vitunguu, hata kuwasha moto eti ajue kata jikoni ile.
Ile swali ndo tumuulize. Ndo usahau kukata kitunguu.
Hamna, unajua unapopata mtu wa kukusaidia majukumu kuna muda kama unayapuuzia. Ndio maana sasa hivi ukisema mimi kupika ni mpaka niwe nimeamua sana.
Muulize
Ila nyama nawachomea kila siku mimi. Nyama kwenye kuchoma naambia acheni nichome mwenyewe.
Unachoma mwenyewe.
Kwa sababu naogopa wasije wakakosea. Nataka iwe ninavyotaka mimi.
kwa sababu unapenda kula nyama.
Kuchoma hiyo. Kumbe anajipendelea yeye.
Lakini ukimwacha mwenyewe unaweza ukaondoka, labda umerudi usiku sana, au imekuwaje ukashangaa kapika chakula hicho, kwa unajiuliza hichi chakula kapika nani hichi? Kapika vizuri lakini muwepo sasa. Ajui lakini.
Mapokeo yenu, jinsi ambavyo mitandao ya kijamii imewapokea, kwa sababu ni maisha ambayo hamjayazoea, ni maisha mapya. Kwa siku mbili tatu hizi ambazo kumekuwa na mazungumzo mengi sana kwenye mitandao kuwahusu nyie binafsi, mmeipokea?
Kuipokea, tumeipokea kwa si kwa ubaya, lakini ni kuzuri, ni tumepokea kwa uzuri kwa sababu kama hivyo unavyosema watu imekuwa trending, watu wanatutafuta wengi. Lakini changamoto ni kwamba tu nimekuwa napokea sana simu, hata za unakuta mtu labda hukuwasiliana naye muda mrefu, ila akiona anakutafuta, anakusalimia. Kwa ni nzuri, lakini muda mwingine
Changamoto.
changamoto Ni changamoto.
Simu zimekuwa ni nyingi.
Kwenye hizo simu kuna simu za maex itakuwa.
Simu za maex sijapokea kiukweli.
Au kwa sababu shemeji yupo hapa kidogo.
Hapana, simu za maex sijapokea.
Kweli.
Yes.
Lakini simu ni nyingi sana.
Yes, simu zimekuwa nyingi sana, lakini pia ile kufahamika kumeongezeka sana. Nakumbuka jana nilienda Tegeta. Nililazimika kuvaa maski kwa sababu baada ya kushuka tu nikasikia Baba Kayai ndo huyu. Asa ile unajua unakosa hata ile confidence hata ukitembea. Uko mtu anakuzungumzia unakosa confidence. Ikalazimu niwe na maski. Yes, kwa nilitumia maski jana nilipokuwa Tegeta.
Changamoto. Sawa, kuna watu ambao unaniambia, watu ambao wanakufahamu hamjawasiliana muda mrefu wanakutafuta. Kwenye upande wa ndugu, familia, anajua nyie wote ni watu ambao mna familia zenu, mna ndugu zenu. Wao nianzie na wewe. Upande wa ndugu zako, jinsi ya kuwa wanajua umeoa, una mke, lakini mko mnaishi maisha yenu labda ambao ni private, lakini ghafla wanaona mahusiano yenu yapo public vile na watu wanayazungumzia. Ndugu zako wanasemaje? Pengine wazazi pia.
Kwa upande wangu ndugu hawana shida kwa sababu walianza kuona muda kidogo. Kwa hiyo sijaona changamoto yote kwa ndugu, hakuna ambaye labda amelalamika au kuonyesha negativity.
Kutopendezwa na hiki kitu.
Yes, lakini tu watu wa karibu wanakuwa wanakushauri, wanasema kuwa makini. Kama unavyojua mitandao. Mitandao ina faida na hasara zake na changamoto pia zipo. Nakumbuka jana nilikutana na mzee mmoja, alinishauri vitu vingi sana naye. Ni anasema tu kuwa makini. Kwa hiyo hakuna changamoto, lakini wengi wanasema kuwa makini kwa sababu wanasema ukikosea utaharibu jumla. Yes.
Kwa upande wa shemeji vipi? Maana najua na wewe utakuwa una wazazi, ndugu zako wanaona vile vitu vinavyoenda kwenye mitandao. Pengine kuna jambo lolote ambalo umeambiwa na labda wazazi wako au ndugu zako wa karibu.
Hamna, kwa sababu washaanza kuona siku nyingi. Kuanzia tunafungua akaunti ni ndogo, yani kila kitu wanakiona, kwa hata kwa upande wangu kulikuwa hamna shida yoyote.
Wameridhia kabisa.
Hana shida. Tena hao ndo mashabiki zetu wakubwa.
Watu mashabiki zenu wakubwa wanaenjoy na wao.
Sana.
Watu wanaenjoy bwana zile moment zenu, lakini watu wanasema bwana, kumwalika mke wako kwenye mitandao ya kijamii ni hatari sana. Kwa hata jana nimeona moja ya comment mtu anasema huyu kijana sio muda atapigwa na kitu kizito. Hii haikupi uoga?
Unajua hata kama hujamuanika, ikiwa amedhamiria kufanya atafanya tu. Yaani japokuwa ndio unapomwanika maana mtu anakuwa anamtizama, ile watu wanaomuona maana wanaongezeka. Hata kama kuna mtu labda alikuwa hayupo karibu na nyie, maana anaanza kumuona, anaanza kumfahamu. Ina changamoto zake, lakini kikubwa ni kumwomba Mungu na nyie wenyewe kupeana hamasa za kila siku kwamba hivi sio sawa, hivi ni sawa, na kuelewana sana. Lakini mimi naamini pia kwamba mtu hata kama umwaniki, akaamua kufanya anafanya tu. Kwa kitu kizito unakopigwa hata kama uaniki. Yes.
Mmefanya moja ya interview ambayo mlifanya juzi pia, lakini pia jambo ambalo nilibeba pale ni umri wenu. Umri wa mama unaonekana ni mdogo sana tofauti na umri wako. Ni kawaida kwa maisha yetu ya Kitanzania kwamba mwanaume kuoa mwanamke ambaye amemzidi miaka kadhaa, lakini wewe umeingia kwenye mahusiano na usijui kama umeingia akiwa na miaka, tuanzie hapo kwanza. Uliingia kwenye mahusiano na huyu akiwa na umri gani?
No comment.
No comment.
No comment.
Najua sasa hivi una above nadhani 30. Yani 22, 23, si ndio?
Yes.
Na mmejaliwa kupata mtoto mmoja.
Sawa.
Mtoto wenu ana umri gani?
No comment.
Kwani no comment.
Unajua hata kama vitu vinafahamika, lakini sio kila kitu kinapaswa kufahamika. Kwa hiyo kwa maswali hayo no comment. Yeah.
Lakini mtoto wenu mlimpata mkiwa kwenye ndoa?
No comment.
No comment.
Yes, no comment.
Ndoa yenu ina muda gani sasa hivi?
No comment.
No comment. Pengine lakini ni zaidi ya miaka 3.
No comment, nimeshasema.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.